Asante kwa kuendelea kwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Uongozi wa klabu ya Yanga umeelezea mikakati yao kuelekea katika michezo iliyosalia ya ligi kuu soka Tanzania bara, ukiwemo ule wa watani wao wa jadi Simba utakaopigwa Januari 4 mwakani. Tuungane na Priska Kishamba kwa taarifa zaidi.
Uongozi wa klabu ya Yanga umesema hauhofii mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Simba utakaofanyika Januari 4 mwakani kwa sababu ni mchezo kama michezo mingine. Kauli hiyo imetolewa na katibu mkuu wa timu hiyo David Ruhago, ambaye pia amezungumzia kikao cha makundi ya WhatsApp kilichofanyika jana katika ukumbi wa Escape 2.
Magrupu ya WhatsApp ni kikao cha kawaida, mwendelezo wa kikao cha kawaida, wala hakina uhusiano wote na mechi ya Simba. Mechi ya Simba ni mechi ya kawaida kama mechi zingine za ligi. Ni mwendelezo wa kawaida. Ni mechi kama zingine zote, kama tulivyocheza Mbeya, tulivyocheza Iringa. Ni timu zote ambazo ziko kwenye first division, ni kitu cha kawaida, wala hakina tatizo lolote. Ni magrupu kama wengine kwa ajili ya kuchangia, kuendeleza mwendelezo kuwa pamoja na wanachama wa Tanzania nzima katika utaratibu wa kawaida wa kuwa pamoja.
Katika hatua nyingine, Ruhago amezungumzia kile kinachoendelea ndani ya kikosi chao baada ya kurejea jana kutoka Iringa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison walioshinda bao 1-0.
Tunamshukuru Mungu, timu yetu imerejea vizuri kutoka safari ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa, pamoja na ushindi tuliopata. Wamefika salama na wameingia kambini moja kwa moja kujiandaa kwa ajili ya mechi ya biashara na kuendelea kambi kwa ajili ya mechi ya tarehe 4.
Yanga wapo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiwa na alama 21.
Tuangalie viwanjani kimataifa ambapo klabu ya West Ham United imemtimua kazi kocha wake Manuel Pellegrin. Na ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA yazidi kushika kasi. Taarifa zaidi na Edgar Kibwana.
Wakati ligi kuu ya soka nchini England ikiendelea tena hii leo, klabu ya West Ham United imemfukuza kocha wake Manuel Pellegrini baada ya timu hiyo kupoteza hapo jana kwa magoli 2-1 mbele ya Leicester City. Kipigo cha West Ham United mbele ya Leicester City hapo jana katika uwanja wao nyumbani kimepelekea wamiliki wa klabu hiyo wakiongozwa na mwenyekiti David Sullivan kumtimua kazi Manuel Pellegrini. Pellegrini ambaye amedumu katika klabu ya West Ham United kwa muda wa miezi 18 hakuwa na matokeo mazuri katika msimu huu, kwani West Ham United inashika nafasi ya 17 katika ligi kuu ya soka nchini England. Kocha wa zamani wa klabu za Everton pamoja na Manchester United David Moyes anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Manuel Pellegrini katika mkataba wa miezi 18 wa kuinoa klabu ya West Ham United. Na wakati huo huo, ligi ya mpira kikapu nchini Marekani imeendelea tena alfajiri ya leo. Timu ya Houston Rockets imeibuka na ushindi wa pointi 108 dhidi ya 98 za Brooklyn Nets, huku nyota wa timu ya Houston Rockets James Harden akiibuka kinara katika mchezo huo kwa kufunga jumla ya pointi 44. Harden ameendelea kuwafunika nyota wengine kwenye mbio za kinara wa kufunga katika ligi ya mpira kikapu msimu huu, kwani anashika nafasi ya kwanza akiwa na vikapu 1226, huku nafasi ya pili ikishikwa na Giannis Antetokounmpo mwenye vikapu 947 na nafasi ya tatu ikishikwa na Trae Young mwenye vikapu 883.
Tutazame kidogo ligi kuu ya soka ya England ambapo leo michezo kadhaa inapigwa. Mtazamo ambao umemalizika ni kati ya Arsenal dhidi ya Chelsea, na Waswahili wanasema kutangulia si ya kufika, ndivyo ambavyo imewakuta Arsenal ambao baada ya kufunga katika dakika 13 ya kipindi cha kwanza wakajikuta kusawazishiwa na Chelsea goli la kwanza na pia Chelsea kuandika goli la pili. Kwa hiyo Chelsea amefanya comeback ya hatari ya kufungia mwaka na kuwatandika Arsenal mabao 2-1. Mchezo ambao unaendelea hivi sasa ni kati ya Liverpool dhidi ya Wolverhampton. Timu hizo bado hazijafungana. Mwisho wa Clouds Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakie usiku mwema.